Huyu ndio Musa wa Mji Mwema, huyu ndio mwamba mwenyewe, mtetezi wenu. Mnalo jambo moja la kuamua, kama mnamtaka ama hamumtaki. Maisha yenu mtaamua wenyewe. Amri ya maisha yenu mnayo ninyi, na ninyi ndio mnatoa kodi zenu ili zitumike na huyu. Kwa hiyo mtu wa kuamua ni mtu anaitwa Abu Mtamike. Kwa hiyo ombi langu kubwa, muungeni mkono mtu huyu. Kwenye upande wa vituo vya afya hamna mtu mwingine zaidi ya kumchagua mtu huyu. ACT Wazalendo tunamletea, tunawaleteeni na nyinyi. Tunajua mama zetu wanajifungua kwa shida. Mimi kijana wenu nimeumia pia kwa sababu nina mama zangu pia. Nina bibi zangu wanafia hospitali ni kwa sababu hawana dawa. Mtu pekee ni huyu Abu Mtamike. Mateso kama haya wanapitia watoto wa miaka 0 mpaka 5 ni kwa sababu hawana mtetezi. Wakati wenzetu wanatumia gharama kubwa kuhonga watu na kulisha wali, Watanzania wanaumia huku chini. Wakisha shiba wanakwenda kushukuru waganga wa kienyeji badala ya kushukuru nyie mliowapigia kura. Hili ni tatizo kubwa kwa Tanzania, na Watanzania naomba mfunguke kuanzia leo. Leo naomba niwaombe Watanzania bila kujali itikadi zenu. ACT Wazalendo tumewaletea mtu huyu ili aweze kufanya mambo makubwa kwenye eneo letu. Tunaamini ana ndoto kubwa, tunaamini anaweza. Ni kama na wewe unaunga mkono, nyosha mkono namna hii kote. Naomba Watanzania wote kwa umoja wetu, wote wanasimama. Sasa asante DJ, asante DJ. Baada ya kusema haya,
Ukienda barabara zile zimezibwa, hazikwaliwi, zinapotea. Ni kwa sababu wana Mji Mwema mnamjua Abu alikuwa diwani wenu, peni kule. Hatuendi kwa ajili ya chama. Mimi hapa ni no reform no election, lakini kwa hilo, kwa sababu jembe hili limerudi, wapeni kula, mpeni kula ili tuweze kurudi.
Hana baya.
Hana mbaya. Hawa wanayoonga hela wacheni waonge hela. Sisi ni wananchi maskini sana, tunahitaji mtu atakayetusemea ambaye ni Abu.
Asante, asante, asante. Ndiyo, karibu. Jitambulishe jina, uulize swali.
Kwa jina naitwa Ramadhani. Abu, kula tutakupa zote, wewe ni ndugu yetu, sisi hatuchagui chama, tunataka maendeleo. Pili, namuonya Baraka, Baraka acha kutumia gari ya CCM kwa kufunika nguo wake za watu, kwa kutembea na wake za watu. Baraka, acha mambo. Abu atapita na hamna mtu yote ata. Abu ni mtu wa Mungu, ametumwa na Mungu. Tumepata jembe. Nani aseme hapa? Abu watu wanakamata wanaweka polisi. Abu alikuwa anaenda, alikuwa sio diwani. Aseme mtu haya, bodaboda asemeni uongo
Kweli.
Kama mimi mnafiki mseme. Kuna kijana hapa anajimilikisha, anajiita mwenyekiti sijui. Juzi mtu amekojoa ndio aliita wa Mama Samia anarusha ndege hapa, yeye amekuja hapa amekamata mtu sawa, hiyo ni binadamu, ameonyeshwa pombe, amekojoa, lakini ni mtu wa kumuelimisha. Kuna vitu vingine tu vinaenda kibinadamu, sawa. Anajiita kiongozi mwenye kibanda hiki cha pili kwenye soda. Asante.
Haya, nakaribisha swali la mwisho. Asante, asante. Hiyo ndio raha ya ACT Wazalendo. Tunakaribisha maswali, unauliza na utajibiwa. Swali la mwisho tafadhali. Asante mama.
Jitambulishe jina mama, uliza maswali.
Mimi naitwa Keti Kimbawala. Mimi nashukuru kwamba kama Mungu yaani kama Mungu atapenda apite, kwa sababu alikuwa anatusaidia habari ya michango. Michango wanaweza wakakaa wakapanga michango ile mikubwa, lakini yeye akija anasema hivi, yeye hapana, hebu tuangalie hiyo michango imekaaje. Haiwezekani. Tunafanyaje? Tunataka tufanye nini? Mimi nitaongea na wakubwa. Michango ilikuwa inateremka, wananchi hapo walikuwa wanakaa katika hali nzuri. Naomba nimeishia.
Asante, asante, asante. Sasa wakati huu nitampa maiki aweze. Okay. Nimeamua nikupe ya upendeleo. Karibu.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Baraka Chosesenya, ni mkazi wa Bukoba, huku ni mgeni. Ila mimi katika kufika huku nakuta waliojiandikisha kuna mimi mpiga kura, sasa mimi basi sijajiandikisha. Sasa mimi niombe kuuliza, tunafanyaje sisi hapa tujajiandikisha kwenye daftari la kupiga kura?
Asante, asante. Anauliza ili swali la mwisho, bila shaka umelisikia. Asante. Labda cha kukujibu kwamba sifa ya mpiga kura ni kwamba hao wamejiandikisha, lakini naamini wewe ni miongoni ambao watakuwa pamoja, ni miongoni mwa wale wanaoweza kuunga mkono hizi harakati. Tunaomba tushirikiane na sisi, tuwasiliane, utapewa utaratibu wa namna ya kufanya, lakini mwisho wa siku lengo letu ni moja, kuhakikisha tunampata diwani anaitwa Abu Mtamike kata ya Mji Mwema. Lakini maswali mengine nafikiri atayajibu, na kwa kukumbusha tu kwamba wakati wenzetu wanarusha ndege mbili mbili wanatumia gharama kubwa, wamama wajawazito wanapata tabu, wanaishi kama loka huko ndani hospitali. Asante, karibu mheshimiwa.
Walifanyaje? Ilikuwa masafi. Kwanza niwashukuru sana kwa sababu tunajiamini katika maswali na ndio maana tumeruhusu maswali. Watu wote walio wadhaifu wanaogopa maswali, lakini mimi kwangu maswali hunijenga. Ndugu zangu wote, dada yangu pale Monica Ndunguo amesema wakati ule tukiwa diwani wa chama cha Chadema, yeye alikuwa mjumbe wa serikali. DJ. Sawa, ninashukuru sana. Ndugu yangu Six ananikumbusha kwa sababu wakati ule naye alikuwa mjumbe wa serikali, aliona mambo ambayo tulikuwa tukiyafanya. Kuna kitu alikuwa ananikumbusha hapa. Ndugu zetu wanashindwa kuja kuzungumza. Wanatakiwa kuja kuzungumza mazuri, wasizungumze mabaya. Wakati wa utawala wangu hatukuwahi changisha michango kwa wananchi inayozidi shilingi 15,000. Hatukuwahi changisha au kukiuka maagizo ya wataalamu wa halmashauri. Ninakumbuka mwaka miwili iliyopita palitokea wizi pale, uongo kweli? Palitokea wizi wa mabati, uongo kweli? Sasa ngoja niwape siri. Mhandisi wa halmashauri alisema madarasa haya matatu yanahitaji bati 210, lakini wao pamoja na diwani wao wakanunua bati 310. Nilipopata mimi hizo habari kwamba kuna bati 310 zimenunuliwa, wamekiuka maagizo ya mhandisi, nilifuatilia nikakuta kweli, na bati zile tulizikamata kweli. Mnakumbuka jamani? Na niliongoza kukamata bati zile ni mimi. Tulikamata bati 49, tulikamata mifuko ya simenti 60, tulikamata na nondo. Tukaitishwa mkutano pale na mkuu wa wilaya, uongo kweli? Kwamba yeyote atakayehusika atachukuliwa hatua. Uongo kweli? Niwaulize, kuna yeyote aliyechukuliwa hatua? Bati zimerudi hazijarudi? Bati zimerudi hazijarudi? Sasa kwa taarifa yenu, bati ya polisi hazipo. Niliwauliza bati ziko wapi, akasema bati walichukua. Walichukuaje wakati wananchi wanataka kujua hatima ya bati zile? Sasa Six alikuwa ananikumbusha hapa kwamba watakapokuja hapa muwaulize bati ziko wapi, watueleze bati ziko wapi, na wale wote waliofanya ukiukaji wamechukuliwa hatua gani.
Ndugu zangu, mmeona kwenye utawala wake wametengeneza vyoo pale vilibomolewa, uongo kweli? Na mnafikiri kwa nini vilibomolewa? Kwa sababu walikuwa wanadhulumiwa wale wanaojenga. Alikuwa anaomba pasenti, diwani unaenda kuomba pasenti kwa mfanyakazi, huyo mfanyakazi atafanya kazi hivi kweli? Sasa wakija waje na majibu. Tunataka bati, tunataka viwanja vile walivyouza chini walete majibu, tunataka kiwanja cha Msheche walete majibu hapa. Hatuwezi kuwa watumwa kwenye ardhi yetu, hatuwezi kuwa wanyonge kwenye ardhi yetu. Kwa hiyo mamangu, nashukuru umesema nilikuwa napunguza michango, nitaendelea kupunguza michango. Kazi ya diwani ni kuchukua hela ziko halmashauri, sio mifukoni mwa watu. Nitakwenda halmashauri kuchukua hela, sio kunyanyasa watu, haiwezekani. Kwa hiyo nitumeni nikachukue hela, nitumeni nikapige kelele ya halmashauri. Kila mtu ataishi kwa amani, kila mtu hatasumbuliwa. Leo nakutana na watoto wanarudishwa nyumbani, na wauliza, mnaenda msema tukachukue michango. Nikamuuliza hiyo michango uweka nyumbani? Hiyo hela uiweka? Akasema nikamfuate baba. Wakati wangu nilipiga marufuku, haki ya mtoto ni kusoma, sio michango. Michango ni mzazi. Haki ya mtoto ni kufanya nini? Haki ya mtoto ni kusoma, sio kumrudisha nyumbani. Wakati wangu ulifanya ujinga, mwalimu mkuu unaondoka. Sasa kwa sababu wamerudisha tabia hiyo, nirudisheni nikawashughulikie. Ndugu yangu Amosi yule pale, Amosi Bangaya, Amosi Bangaya, samani ya Kongo, nataka aje ashuhudie kwamba diwani alichukua milioni 1 kuchukua na alikurudishia, hajakurudishia. Huyu ni mnyonge, athibitishe huyu. Naomba yao alichukua milioni 1 kwa ajili ya nini?
Anasema nataka nisaidie tatizo langu nililokuwa nalo, na mpaka leo hajairudisha hiyo milioni.
Tatizo gani? Haya, mnasikia? Sio maneno yangu, sio maneno yangu. Unaenda kwa ndugu yangu anahangaika, huyu sio mwajiriwa, anakupa milioni 1 yake, unadhulumu. Hivi kweli? Hivi kweli jamani, mnahitaji kupata diwani wa namna hiyo? Haya maneno sio yangu, ya yeye. Sasa na yule mama wa mgahawa ningemleta naye angesema. Hatuhitaji diwani wa namna hiyo. Atakuja parachichi, atakuja mpete, atakuja sio nani, chagua, chagua, mwambie no, tuachie tufanye maamuzi yaliyo sahihi. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nawashukuru. Nipeni kura, nipeni kura nyingi. Kama kuiba wataiba, lakini watashindwa. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa sababu maswali hakuna, mimi niwashukuru sana, niwaombe wenye maduka wote, nichagueni ili nirudishe heshima ya kunyanyasika. Duka la kwako wewe, mtaji wako wewe, kwa nini wakunyanyasa? Kwa nini wakusumbue? Watu wana migahawa wanateseka, saa 11 wako nje, una haya, unakwenda kuomba hela. Ipi wewe kweli? Hela umeacha halmashauri, mmepewa bilioni 2 mkopeshe, mnakopesha milioni 800, bilioni 2.2 zinarudi. Hivi kweli? Kwanza wana CCM nawapenda sana. Wakati wa kura za maoni mlikuwa mnachukua hela na walikuwa wanagawa hela 30,000 30,000. Sasa nimekuja ili Mahenge mumpe kura, mwambie awape na nyinyi 30,000 30,000. Mwambie Mahenge uliwapa wajumbe 30,000 30,000, na sisi tume tukuchague. Na akikupa 30,000 30,000 usimpe kura, kwa sababu ndio mateso ya miaka 5 aliyokupa. Hatuwezi kukaa kuwa wanyonge, tunahitaji kusimama katika haki. Mimi niwashukuru sana, niwashukuru sana kwa kunipa nafasi, kwa kunipa masikio yenu. Nimeongea, ninaomba mtangaze kwa kila sehemu kwamba tunahitaji kwenda na Mtamike akafungue barabara. Muiona nilifungua barabara ya Kiwanda, nilifungua barabara Ngalanga na Njosi, nilifungua barabara ya Airport, nimefungua hii ya Zahanati, nikafungua za duniani. Hakuna mwingine aliyefanya, nilifanya mimi. Kwa hiyo wapendwa, niwashukuru sana. Mungu awatangulie, kwa kuwa nilikuwa na mkutano mwingine, kwa kuwa nilikuwa na mkutano mwingine.